Hapa mahususi kwa ajili ya kutoa taarifa ya awali kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa chuo cha LITI kilichopo ndani ya wilaya ya Morogoro anayeitwa John Benako mwenye umri wa miaka 20, ambacho kifo hicho kimetokea baada ya yeye kuwa amezama kwenye mto Morogoro toka jana alipokuwa ameenda kwenye eneo la Mambogo ambapo ni chanzo chetu cha maji akiwa na wanafunzi wenzake wakiwa saba, lakini kati ya hao wanafunzi saba, watatu kati yao walienda kuogelea kwenye mto na hatimaye mmojawapo akatoweka, hakuweza kuonekana. Juhudi za kumtafuta zilifanywa jana usiku kwa kutumia jeshi letu la zimamoto na uokoaji, na juhudi hizo ziliendelea leo ambapo wananchi kwa kushirikiana na jeshi letu wameweza kupata mwili wake akiwa amefariki. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo nimewaita kwanza ni kutoa taarifa hiyo ambayo ni rasmi kwamba tumepata tatizo hilo la kuondokewa au kufiwa na kijana wetu ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha LITI. Lakini la pili ni kutoa tamko na maelekezo kwamba nimesitisha shughuli zote za utalii zinazofanyika ndani ya chanzo hicho cha maji kuanzia leo mpaka pale ambapo tutakapokaa kama kamati ya ulinzi na usalama na kutoa maelekezo tofauti ya namna gani shughuli za utalii zinaweza zikafanyika katika hali ya usalama. Eneo hili kwa taarifa nilizonazo limekuwa linajirudia rudia matukio ya aina hii. Ni kwamba huyu ni mtu wa tano sasa au zaidi ambaye amefariki katika eneo hilo, na wengi ambao wanafariki katika eneo hilo ni wageni, ni wale watu ambao wanafika katika eneo lile hawafahamu jiografia ya eneo lile, kwamba kuna maeneo ambayo si salama sana kuingia kwenye chanzo cha maji. Sasa kwa sababu hiyo nimeonelea kwamba niwaagize bonde la Wami Ruvu ambao ndio wasimamizi wa vyanzo vya maji kwamba ni marufuku mtu yoyote kuingia katika eneo lile kuanzia leo.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni mkaguzi mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini vile vile ni operation commander, kaimu operation commander. Jana muda wa saa 9:45 tulipokea wito wa tukio la maokozi kwenye chemchemi ya maji kwenye bwawa la Mambogo, ambako tulipata wito kwamba kuna mwanafunzi azama kwenye hilo bwawa. Haraka sana tuliondoa askari kwa kuweza kuwapandisha kule juu kwenye milima na kuweza kufika kwenye mazingira. Tulikuta kuna watu wengi, lakini pia kwa ushirikiano mzuri tulipata kwa wazee ambao wanazunguka maeneo. Kwa kushirikiana na wananchi, askari wetu waliweza kuingia kwenye ile eneo kwa kuweza kutafuta mwili wa marehemu. Katika jitihada za kutafuta, walitumia muda mwingi sana kwa kuangalia kulingana na jinsi yale maeneo yalivyo, wakajitahidi kwa namna ambavyo wameweza kwa kushirikiana na wale wananchi. Lakini kwa jitihada hizo kwa jana hatukuweza kufanikiwa mpaka muda wa saa 12 jioni, ikawa kwa ajili ya usalama wa watu waliopo kwenye mazingira haya pale kwa hatarishi, ikabidi tuweze kuondoa na sisi zetu tulisitishe mpaka leo. Leo asubuhi tena tukawa tumerudi kwenye ile eneo la tukio, tukawa tumefikisha askari wetu pale kwa kushirikiana vile vile na wananchi wa pale, hasa wazee wa pale. Basi askari wetu kwa wameingia kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kufanya swala la maokozi. Kwa sababu mazingira ya jana tuliweza kuyasoma vizuri na kuelewa ya jinsi yalivyo, tulitumia uzoefu wa jana kwa maana kusoma yale mazingira, na tukaweza kutumia njia ya rescue, kwa maana ya kwamba tutumia kamba, life jacket na boya ya usalama kwa ajili ya kuweza kuwalinda askari wetu na watafutaji wa waokoaji wa ule mwili. Lakini katika hizo jitihada askari wetu walipambana sana, na mwisho wa siku tukaweza kuokoa mwili wa marehemu ambaye ni John Benako, na tayari baada ya hapo kuopoa kwa kushirikiana na wale wananchi tuliweza kufikisha hospitalini kwa ajili ya taratibu zingine. Sababu ya kifo tunajua kwamba lile eneo ni eneo ambalo kuna maji, lakini pia ni eneo ambalo ukilichunguza kwa makini ni eneo hatarishi. Nadhani swala la utaalamu wa kuogelea, lakini pia Kuwa makini katika mazingira kama yale. Nadhani kitu kinaweza kutokea labda ni kukosa umakini, lakini pia kutokuwa na uzoefu katika mazingira, kwa sababu mazingira walikuwa ni wageni, na ukiangalia ni wanafunzi wageni kwenye haya mazingira ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo nadhani walikosa uzoefu wa mazingira ya maana uogeleaji na vitu kama hivyo.